Mashaka limekuwa ni changamoto kubwa sana. Mashaka yamekuwa ni changamoto kubwa sana. Kutokukaa kwenye laini ama kwenye nafasi ya kuomba kwa Wakristo wengi limekuwa ni janga kubwa kwa kanisa. Sijui kwa nini hapa, lakini mahali pengine watu wengi wamekuwa hivyo, huwa hawajishughulishi na masuala ya kuomba. Nimewahi kusema hivi mahali pengine, nimewahi kusema hivi, ni vizuri kila Mkristo aone kwamba ni wajibu wake kuomba. Usijenge imani ya kwamba utakuwa unaombewa kila siku. Mimi kama mtumishi nimesimama mahali kwenye hii madhabahu leo nikisema nitakuombea, sawa, nitakuombea sasa hivi, lakini kipi kilicho bora? Uombe mwenyewe au uombewe? Eti watu wa Mungu, kipi kilicho bora, niombe mwenyewe au niombewe? Lakini pia nikasema iwe ni saa 8 za usiku, umepata changamoto nyumbani kwako, ni shida imekupata usiku wa manane. Je, mchungaji wako niko hapo? Mimi mhubiri nimekuja tu hapa leo, nitakuweko hapo? Utategemea simu ya mchungaji utampigia, lakini angalia umbali aliyeko mchungaji na mahali ulipo wewe, ataweza kufika? Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza kwamba kila Mkristo aone sababu yeye mwenyewe ya kudumu katika kuomba na kukaa kwenye nafasi hiyo kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya kanisa la Mungu. Yaani wewe mwenyewe. Wakristo wengi wa siku hizi wamekaa na masikio ya utafiti. Yaani wanatafiti sana habari za miujiza, habari za mambo mbalimbali ambayo yanafurahisha sana kwa masikio ya nje, lakini gharama ya wao kusimama kwenye nafasi hawataki. Kwa hiyo kanisa limekuja kujikuta lina Wakristo wengi vilema. Ila sio la hapo. Huko hawaombi. Sasa hebu niambie mchungaji, una washirika 1000 hapa. Wote wakutegemee, wote utaweka mikono, utaweza kuombea wote? Eti mtu utaweza kuombea wote? Haleluya. Haleluya. Wengine hawapendi maombi. Wakimwona mchungaji anafundisha habari za maombi, wao wamuelewa sana. Hivi mchungaji hana maneno mengine ya kufundisha? Hana neno jingine. Yaani maombi tu, maombi tu, maombi tu. Yaani maombi anasikia kichefuchefu. Maombi. Wako watu wanasikia kichefuchefu maombi. Ukitaka muulize jirani yako, mwambie wewe vipi? Ulisikia kichefuchefu? Muulize jirani yako, wewe mara mwisho tu kabla mchungaji asema kwenye maombi haya, ulifunga lini wewe? Kabla ya hii awamu ya mchungaji aliyosema. Yaani ratiba ya kwako hauna. Kwa hiyo ukiwa hivyo kukua ni ngumu. Yaani wewe utakuwa ni mchanga kila kuitapo leo. Utakuwa ni mdhaifu kila kuitapo leo. Yaani wewe utakuwa na imani ya baridi. Utakuwa na imani baridi. Sema imani baridi.
Imani baridi.
Sema tena imani baridi.
Imani baridi.
Tuna imani za namna mbili. Tuna imani moto na tuna imani baridi. Imani ya baridi ni imani ya wale Wakristo ambao wapo kanisani, huwa kusoma neno hawajishughulishi, kuwa na Biblia hawaoni sababu, kudumu kwenye kuomba hawaoni sababu, lakini kanisani siku zote wapo na moyoni wanampenda sana Mungu. Moyoni Mungu anampenda sana. Kanisani kwenye ibada zote wapo, huwa kosi ya kushinda. Katika mambo madogo huwa anaanguka. Ni kwa nini? Ndani yake neno la Mungu halimo, maana asomi. Kwa hiyo anakuwa ni Mkristo mnyonge na mdhaifu siku zote. Amen. Unanielewa? Kaga wanajishughulisha sana na kuomba na muda mwingi wanaotumia kwenye kuomba, wanapanga programu mbalimbali kwa ajili ya maombi, wanajipanga wako hivyo. Huyo mtu vita ikija ana uwezo wa kushindana, na mara nyingi huwa anashinda, huwa hashindwi.
Tafsiri yake mtu hajishughulishi na neno, akisikia hivi imetosha. Kwa hiyo anaishia na kusikia tu. Amen. Nao Wakristo watakuwa ni wachanga miaka yote. Yaani miaka yote wewe ni mchanga. Miaka 10 uko kwenye imani, lakini utofautiana na aliokoka juzi. Mko sawa? Uwezo wa kupambanua mambo ya rohoni uko kidogo. Yaani ni kidogo sana. Kuna mahali mtatembea pamoja katika utafakari mambo na kusema mambo ya kimungu ya rohoni, lakini mkienda mbali kidogo mmeshaachana. Nini? Huko mwenzako hajafika. Sijui kama unanielewa hivi. Sasa muulize jirani yako, wewe una imani moto, una imani baridi? Muulize tena, wewe una imani moto au una imani baridi? Haleluya. Haleluya. Imani baridi, mtu ambaye neno la Mungu ndani yake halimo, tafakari yake kwa sehemu kubwa iko mwilini. Hata neno linapokuja hulifasiri kwa jinsi ya mwilini, si jinsi ya rohoni. Huliona kwa jinsi ya mwilini, si jinsi ya rohoni. Ulipozaliwa ulitarajiwa kukua, kutoka katika uwezo mdogo uende katika uwezo mkubwa. Kwenye ufahamu kidogo wa neno la Mungu upande uende kwenye ufahamu mkubwa. Yaani Mungu kuna mahali alikutazamia, kuna mahali unatazamia kwamba utafika, lakini leo sipo mahali ulipo. Kwa hiyo mbingu zikikutazama zinakushangaa. Sasa huyu mbona yuko hivi? Ningetamani niseme naye vitu hivi, lakini hawezi kuelewa, hawezi kujua. Kwa nini? Bado ni mdogo. Yesu alisema bado ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Yaani wanafunzi anawaambia, nilikuwa na mengi ya kuambia ninyi, lakini nikiwaambia hamtaweza kustahimili mambo haya. Lakini akishakuja yule Roho ya kweli, atawaambia mambo mengi, atawafunulia tayari ajayo. Haleluya.